Akamwambia anatoa macho kama bundi, akamtazama namna ile, akamwambia chochote mfukoni, akamwambia sikiliza, wale jamaa waliokuja leo walikuwa wanataka kuangamiza, ila mizimu yangu imekusaidia.
Uongo tu.
Yule jamaa akaendelea kutetemeka, akimwangalia yule mganga, akimwangalia yule mganga. Haleluya! Yule mama amenuna, yule mama amenuna, yule nisiendelee. Kama basi hajanuna, nataka apige makofi kama hajanuna kweli.
Asinune. Asinune.
Yule mama kama hajanuna, nataka nipige makofi.
Asinune. Asinune.
Haleluya! Asifiwe.
Amen.
Sema amen. Amen. Acha niendelee. Yule baba wakati ameketi kwenye matunguli ya kale kajamaa, akamwambia sikiliza, iko ilizi naitengeneza sasa. Hii ilizi itakuwa ni ajabu kidogo, lakini hii ina nguvu sana. Sikiliza nikwambie, kajamaa kakaingia chumbani. Kumbe chumbani kuna sehemu kamefuga mijusi. Sikiliza nikwambie, yeye hajui kamefuga mijusi. Kakachukua mjusi mmoja mdogo mdogo, alafu kakamweka, kakaweka kitambaa cheusi, kakashona shona, kakamsonea mjusi ndani ya kile kitambaa.
Kama anapumua.
Yule mjusi akawa na hema. Haleluya!
Uongo.
Niendelee Endelea.
Wanadanganywa watu hao.
Jamani, niendelee. Endelea. Kale kailizi kakaanza kuhema.
Aha.
Yule jamaa anapelekewa, anaenda kupewa, anaambia sikiliza, unaiona ilizi hii? Ilizi ni kubwa, iko hapa inaning'inia shingoni. Anaambia hii itakuwa inapumua, hii ilizi ikiwa inaendelea kupumua na uhai wako ndugu, nakwambia ikizima,
Wanadanganywa jamaa.
nakwambia umeisha. Yule ndugu kweli bwana akaichukua ile ilizi akiwa na matumaini, akaondoka nayo nyumbani, akamwambia mke wake, tumepata msaada. Ile ilizi ikaendelea kupumua. Siku ya kwanza ikapumua, kale kamjusi kakaendelea kupunguza spidi. Yeye hajui ni mjusi, anajua ni ilizi. Kakaendelea kupunguza spidi, kakapunguza spidi. Niseme nisiseme? Nimalizie nisimalizie?
Aha.
Haleluya!
Amen.
Nataka nisikie wamama wanapiga vigelegele kwa Jehova.
Kumbe wapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Sikiliza nikwambie, yule baba amekana kale kamjusi siku tatu, akashangaa usiku wa manane kale kailisi akiweka hivi kukisikilizia kama kanapumua, akapumui tena. Akaweka na huku, labda huku mapigo ya moyo yamehama yamerudi huku, akaweka na huku ajaribu kusikilizia, akapumui. Alichokifanya usiku wa manane, ikabidi achomoke, maana ameambiwa kaa kizima, umekufa. Moja kwa moja hadi kwa mganga, akamwambia mganga, ilizi yangu imezima, huku anatoa na machozi.
Piga makofi mazito kwa Bwana. Shetani lazima kieleweke.